Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa. Nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe. Leo mnyama Simba anacheza raundi ya 32 kwenye kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya B19FC. Wanacheza hii leo na bila shaka tutashuhudia mbivu na mbichi. Je, mnyama Simba anatinga hatua ya 16 ama ataishia hatua ya 32? Niko na shabiki wa Simba lakini vile vile mchambuzi Matereka kwenda kuzungumzia mchezo huo. Bwana, mambo vipi?
Ese mambo poa kabisa, sijui wewe.
Salama kabisa, mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo mteremko unaendelea Ramadhani.
Bwana, tuangazie mchezo wa leo.
Kwanza ndugu Mnyasa, subiri kidogo, mchezo leo uache kwanza pending. Tutarudia baadaye. Nataka nitapike nyongo yangu kwanza.
Una nyongo gani tena?
Na nyongo kidogo, na nyongo.
Nyongo gani hiyo bwana?
Wacha nitoe nyongo kwanza, alafu ndo tuje kwenye mchezo wa leo ambao Simba anacheza saa 1 usiku.
Nyongo gani hiyo?
Twende kwenye nyongo kwanza. Twende kwenye dabi. Dabi iliyopita Simba na Yanga iliyochezwa Zanzibar. Ile dabi ile ilikuwa dabi moja nzuri sana. Na vituko vilianzia nje ya uwanja siku moja kabla ya mechi. Vituko vilikuwa vingi tu. Watu wameingia kwenye vyumba, sijui huyu ametoba matundu matundu, sijui nini. Fitna zilikuwa nyingi kwenye ile mechi. Wengine wakasema kwa uchawi, ushirikina ulienea ile mechi. Lakini mwisho wa siku ama tuende kwenye pitch. Tumeingia kwenye uwanja, sawa eh? Mpira umechezwa kama ulivyoona Simba waliwashangaza watu wa Yanga. Hata ukiangalia kwenye majukwaa, wapenzi wa Yanga wote waliduaa kwamba Simba hii ndio hii tunaifunga 5, ile tunaifunga 3, tunaifunga 2. Mbona Simba imebadilika sana? Wakashangaa kabisa. Kwa hiyo Yanga waliingia kwenye mfumo na wakapigwa goli. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Ehe, Yanga waliingia kwenye mfumo na wakapigwa goli. Baada ya kupigwa goli, line 1 alikataa goli yetu. Refari alimeza filimbi wakati. Maksudi Mwichum kameza filimbi. Tumemwona anameza filimbi Mwichum. Linesman line 1 anakataa goli la Simba. Anakuambia offside. Okay, tumekwenda mpaka mpira umeisha kwa takwimu za kamisa wa mchezo na refari kwa mechi bila bila. Lakini kama mechi ilikuwa bila bila, kamati ya nidhamu imekaa. Baada ya kukaa kujadili mechi ya Simba iliyopita, wanakuja kutoa hukumu kwamba linesman 1 afungue miezi 6. Sawa, kwa kunyima Simba goli. Ina maana wamekubali kwamba Simba imepata goli. Sasa kama Simba imepata goli, je, Simba kwa hukumu ya line 1 Simba wanufaika na nini? Lazima Simba wanufaike kwa sababu yule aliyekataa goli kahukumiwa. Ina maana kamati ya nidhamu imesema kweli Simba kapata goli. Kama Simba kapata goli, sheria itakayofanyaje?
Manake mnataka alama tatu
Yes, apewe. Sheria Simba apewe alama 3 sababu kamati imekubali.
kwamba goli halali.
Imejiridhisha pasipo na shaka kwamba goli ni halali baada ya picha mjongeo na marudio kwamba goli ilikuwa ni halali, kwamba Simba alipata goli. Sawa, na ndio maana akafungiwa line 1. Kwa hiyo line 1 anapofungiwa maana yake Simba wamepata goli. Kwa hiyo goli Simba goli moja, Yanga hajapata goli. Sasa Simba wanufaika na nini endapo refa 1 anafungiwa?
Manake nyinyi mnataka alama tatu, manake niweza kusema hivyo.
Ndio kanuni itakayofanya hivyo, kwamba unaposema alinyang'anywa haki yake, anatakiwa mumrudishie haki yake. Ina maana Simba apate haki ya ushindi, kwamba Yanga ilifungwa Zanzibar mechi ya juzi. Hilo la kwanza. La pili, unakuja kuhukumu tena Simba hiyo hiyo kwamba ilikaa kwenye korido, wakati kule vyumbani hadi kamera zinaonyesha kwamba Simba chumba chilikuwa cheze Simba kina matundu matundu na ushahidi upo, matundu zaidi ya 20. Yaani yale matundu, wakati ofisi, nyumba, chumba kipya, nyumba, uwanja mpya, kila kitu kipya ule uwanja wa Amani. Leo unaniambia kuna matundu yale pale, wewe ungekubali kukaa mle ndani?
Manake zile picha tulikuwa tunaziona zinasambaa kwenye mitandao kwamba chumba kinaonekana kina matundu, zilikuwa ni sahihi?
Ni sahihi, na maana Simba amekaa nje kwenye korido. Ingekuwa hakuna tatizo, kwani Simba kae nje? Kwa hiyo Simba likaa nje kwenye korido baada kwa waamuzi sawa, wameenda chumba cha waandishi wa habari kwa sababu kule hawana imani nako, sababu hali sio shwari, na hiyo imeonekana.
Wanasema walienda kukaa kwenye waandishi wa habari.
Leo unakuja na hukumu Simba, maana yake nini? Kama mtu amejihadhari kwamba huku sijalizika nako, na kamati iliona hadi picha tumetumiwa sisi tuko huku kwa matundu mnayaona haya ndani. Hebu niambie wewe kama klabu wachezaji wako utawaingiza mle wakati shamba kuna tatizo? Ndio maana wakakaa nje. Leo unapewa adhabu alikaa chumba cha watu wa habari. Unaipa adhabu klabu. Ina maana klabu hata kama tatizo lipo wakae humo ndani. Ndani kuna moshi wakae humo ndani. Ndani sijui kuna majanga wakae humo ndani. Kwa sababu ni kanuni ndio imesema. Kwa hiyo mtu afe kwa sababu ya kanuni ndio imesema. Kwa hiyo TFF waangalie.
Manake wewe kwa upande wako hujalizishwa na hiki ambacho kimeamuliwa.
Sijalizishwa. Sasa Simba una hukumu ya nini?
Wewe ulitakeje?
Kwanza nitoka mimi kwanza. Kama kweli Simba alipata goli, basi apewe goli yake.
Apate goli
Apewe goli lake Simba, kwa sababu tunakwenda kwenye mechi ya mwisho. Simba atakosa ubingwa kwa pointi 2. Wakati pointi 2 una Simba akosa ubingwa kwa pointi 2, kumbe pointi alishapata huko amenyimwa. Huoni kama utakuwa hujamtendea haki Simba?
Manake pointi 3 ambazo
mmemnyima Simba, anakosa ubingwa kwa pointi zile 3 ambazo angezipata pointi 3 Simba angekuwa bingwa. Huko mbele tunakwenda. Sasa Simba leo atakwenda mwisho wa mchezo wa ligi, atakosa ubingwa kwa pointi hizi 2. Je, huoni kama umemnyima haki yake? Kwa sababu pointi 3 umemnyima wewe. Kwa unamnyima haki Simba ya kuwa bingwa, lakini ukimpa pointi zake, ikifika siku ya siku Simba anakuwa na pointi 2 mbele na zile pointi zake 3, anakuwa tayari ana pointi 1 mbele, Simba anakuwa bingwa. Lakini utamnyima Simba ubingwa sababu hana pointi. Anayemfuatia atakuwa ameshinda ubingwa kwa pointi 2. Anaweza kawa Yanga, anaweza kawa Azam, lakini atakuwa amekuwa bingwa kwa pointi 2 ambazo Simba amenyang'anywa pointi yake 3 huku amenyimwa. Maana angepewa pointi 3 Simba angekuwa bingwa.
Maana kwa sasa hivi mna kazi ya kufanya kufidia hizo alama 3 ambazo mmezipoteza.
Sisi hatujapoteza, tumenyimwa. Sababu kama tungepoteza asingehukumiwa hawa marefari. Unapomhukumu refa kwamba Simba hakupoteza, Simba kapata, umemnyima wewe. Kwa hiyo TFF wamemnyonga Simba, refa wamemnyonga Simba. Kwa hiyo Simba amenyongwa mara mbili. Kanyongwa TFF, amenyongwa na Manazimeni.
Kwa hiyo kwa upande wako natamani TFF na bodi ya ligi wakae tena mezani waipatie Simba alama 3.
Waipatie Simba alama 3 sababu sisi tumeshinda ile mechi.
Sasa watani zenu watakubali.
Kwa sababu kanuni zinasema wazi kwamba kweli picha mjongozi zimesema na wametoa hukumu. Hukumu zipo. Leo hii wameenda mbele tete, umempa hukumu line 2 kwamba ile offside ya Dube ilikuwa offside. Why?
Ilikuwa si offside.
Ile ilikuwa offside, wangapi ilikuwa offside? Sawa, tumekubali ilikuwa offside, lakini haina madhara ya Simba ndio yenye madhara sababu goli limeingia.
Ile ya Dube manake ilikuwa onside, haikuwa offside.
Si ndio onside wamesema?
Ndio maana amepewa adhabu referee.
Referee miezi 3. Kafungiwa miezi 3 sababu ilikuwa onside ya madai wao.
Wa Simba kapewa miezi Miezi 6.
Wa Simba kwa miezi 6. Ndio umeelewa? Kwa mantiki hiyo ile ya Simba ilikuwa ni clear goal. Na ndio maana kwa aibu ilibidi wahukumiwe ile miezi 6. Sio siri. Kwa hiyo Simba walichokuwa wanalalamika ndani ya uwanja hawakulalamika kwa bahati mbaya, walalamika wakiwa wanajua. Ndio maana hata ukiangalia kina Selemani Mwalimu walivyomfuata refari, kina Shomari Kapombe, kina Rigase Pele walivyomfuata refari, kwa sababu walijua ni goli topical. Kwa maana watu walikasirika.
Manake Simba kwa namna moja au nyingine, manake hamjatendewa haki kama ambavyo unazungumza.
Na sie Simba sio leo ndio ujue maana yake, hadi nyuma huko tunafungwa na Yanga kwa tulewe haki, ni chupli chupli tupu. Ndio kama unavyoziona hizi. Mwisho wa siku Mungu anaonyesha hadharani.
Ndio hivi sasa mmeona.
Tumeona hata kila mtu anaona hadharani. Yaani mwisho wa siku chupli chupli zile, mwisho wa siku Mungu anaonyesha hadharani kwamba mnaona mnachofanyiwa kuanzia vyumbani, kuanzia kwenye uwanja, kwenye pichi. Mwisho wa siku Simba ananyimwa goli. Mwisho wa siku Simba yule refari anafungiwa. Simba anashindwa kupata haki yake.
Labda kwa maoni yako, kabla tuanza kuzungumzia mchezo wa leo, unataka labda VAR kama ambavyo baadhi ya watu wanavyodai kwamba ianze kutumika angalau kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Mimi niwaambie TFF hizi kanuni waziangalie. Kila siku tutakuwa tuna marefari wa hovyo. Sababu mwisho wa siku atafungiwa miezi 3. Miezi 3 kama Yanga au klabu husika imempa milioni 20, ana shida gani yule? Achia goli au zuia goli, tunakupa milioni 20. Umefunga miezi 3, atakuwa hali yule.
Kwani kuna masuala ya fedha tena huko?
Ndio nasema mfano sasa. Sababu itakuwa hizo sheria zitakuwa za hovyo. Kwa sababu refari ameifanya Simba isipate ushindi. Sawa? Simba amekosa pointi 3. Sawa? Amekuja amefungua miezi 6. Sawa? Unavyoona kama refari ameambiwa zuia goli la Simba lisipate goli, tutakupa milioni 20. Unaponiambia amefungwa miezi 6 atakosa kula nyumbani kwake na watoto wake. Sana hela mkononi.
Maanake kuna nyinyi hilo jambo mnaumia.
Tunaumia kwa sababu hata ukimhukumu kama hela kama tayari. Ana hasara gani yule? Wewe ni hasara ni Simba. Na hizi kanuni zikienda, vilabu vikubwa ndivyo vitawauliza vilabu vingine kila siku. Kwa refari atajua mimi nikipata nikizuia nikikataa hili nitafungiwa. Hela yangu ipo huko, hela yako ipo, tulia. Anafanya makusudi. Anakataa goli, mnamfungia miezi 6, anakula hela yake pasheni yake tayari huko. Anakuja mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo itakuwa yani ugonjwa hauishi. Ili ugonjwa kuisha lazima klabu muwe na kanuni mpya. Kwa klabu inaonyimwa ushindi ipewe ushindi wake.
Klabu inaonyimwa ushindi
ipewe ushindi wake. Mkiona klabu ile goli lilikuwa halali, anatakiwa apewe timu fulani.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnaumia sana kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza, maana yake naweza nikazungumza kwa namna hiyo.
Tunaumia kwa sababu ndio maana nikasema siku zote tunaposema Simba anaonewa, mwisho wa siku umeona Zanzibar juzi kwamba Simba anaonewa, ananyimwa haki yake. Na tukasema kwenye mpira wa Simba na Yanga siku zote tukipata marefali wanacheza kwa haki, kwamba mwenye kushinda apewe ushindi wake, mwenye faulu apewe faulu, mwenye penalti apewe penalti. Simba anaonewa. Lakini tukisema tuende kwa haki, Simba anashinda mechi zote, sababu Simba anajua mpira wa haki.
Maana yake unataka kuniambia kwamba Simba nyinyi hamwezi mkafungwa na Young Africans hivi sasa?
Hatufungwi kihalali. Nasema kila siku tunafungwa kichupli chupli. Nasema kila siku kauli, hatufungwi kihalali. Mwisho wa siku umeona mwenyewe Mnyasa. Mwenyewe umeona, yani Mungu kila siku utaiba, siku ndio maana kuna 40. Siku ya 40 utaonekana wizi wako. Kwa Yanga 40 yake ndio ile Zanzibar.
Lakini kule kulikuwa na masuala mengine ya kishirikina yanatajwa kwamba kwa mfano mchezaji Duchu amepigwa faini kwa kitendo cha kumwaga kimiminika kwenye uwanja kabla ya mchezo, kitu ambacho kimetafsiriwa kama ushirikina. Hili jambo nalizungumziaje?
Kwa Duchu alicheza siku ile.
Kucheza.
Sasa afanya ushirika mtu akucheza. Angecheza mtu wakati. Hiyo sawa, yule akucheza.
Kwa hiyo anayefanya haya mambo akicheza ndio inakuwa ndo
Labda sababu iko uwanjani. Sijui umeelewa, yule yuko uwanjani kwamba kafanya vile kama vile makipa wale wanachukua kitambaa chao wanaweka gogolini hivi.
Lakini si mchezaji bwana.
Ile mechi ya Simba na Namungo sikosei. Ile mechi naona na Dodoma. Yule kipa alifanya nini? Kapewa adhabu gani? Ana kitu pale golini kabisa. Ngoma zinaunga mwamba zinatoka, piga besela zinatoka. Unaona? Simba mpaka inapa golini kwa gari. Kwa hiyo wanakuniambia TV waone lile. Simba tumeona kama kipa amefanya kitu pale golini. Kwa hiyo umeona kwa Duchu kwa sababu mwake mimina. Ila kipa hawajamuona yule wa Dodoma kama alifanya nini siku ile. Tuache unafiki. Simba inaonewa.
Si mnaonewa?
Simba inaonewa.
Ah bwana, mnaonewa kweli.
Kama ionewe yule kipa alifanya nini? Kakapewa hukumu yote. Kila mtu asadi kipa amefanya uchawi pale kwenye ile goli. Na Kapombe ameenda kutoa kitu akazuiwa, wenyewe umeona. Hadi picha zinaonyesha wazi Kapombe anaenda anafukuzwa, anaambiwa toka. Kila mtu anaenda anafukuzwa. Na kweli ngoma inapigwa na ngoma mwamba inatoka, ngoma mwamba inakona, kipa anacheza. Kwa hiyo Simba anaonewa.
Lakini haya mambo yapo au mind game tu.
Kwa hizi nchi za Kiafrika mambo yapo. Kwa imani za Kiafrika na utamaduni wa Afrika hivyo vitu vipo, huwezi kuvitoa. Vipo.
Kwa hiyo mambo ya nje ya uwanja yapo.
Yapo nje ya uwanja. Kwa timu za Kiafrika na utamaduni wetu wa Kiafrika hayo mambo huwezi kuyatoa.
Eh bwana, sasa tukaangalia mchezo wa leo mnaocheza dhidi ya B19 FC.
Kabla la hilo. Nataka kusema kitu kimoja. Unajua hata sheria za serikali. Mfano ukifanya kosa ukimpiga, nikikupiga kibao wewe leo, Mnyasa, nikupiga kibao mimi leo wewe, mahakamani nataka nilipe 50,000 fine. Kwa hiyo mimi nikitaka nikudhalilishe mbele ya watu na kupiga kibao. Alafu nakwenda mahakamani na kulipa 50,000 nisha kudhalilisha, lakini sawa sana na refari. Unazuia goli la Simba, unajua utafunga miezi 6. Aliumia nani? Kaumia Simba. Ndio kaumia.
Kwa hiyo ya dabi imekuumiza sana bwana Matereka.
Ndio maana yake, sababu mtu anaweza kufanya vile kwa makusudi. Kwa hiyo sheria taifa waziangalie. Sheria za kuwafungia waamuzi waziangalie, hazisaidii. Yaani bado unamnyima aliye mwenye haki yake. Unamnyima hata kama umemfungia huyu, Simba kanufaika nini? Umefunga line 1 line 2 umefungia, Simba kanufaika nini?
Manake tayari mekosa ushindi.
Sasa ina faida gani? Mfungie mtu aliyenyimwa haki kapewa. Anafurahi kweli hapa imetendwa haki. Lakini umetenda haki upande mmoja, umemfungia mtu. Simba hajapata, maana haki amepata Yanga. Furaha kapata Yanga, sijafungwa. Hukumu ile ya marefari ya malenzimeni Yanga na faida yayo. Sababu waliofungiwa waliitetea Yanga, sio Simba. Simba hakutetewa, Simba ameumia. Simba hana pointi leo. Yatakuwa pointi 3, unamlazimisha apate pointi 1 kwa sababu ya unjani, kwa njaa za watu. Sasa hii inaumiza soka la Afrika na soka la Tanzania. Kanuni ziangaliwe upya, waangalie. Mimi shida yangu ilikuwa hiyo.
Bwana, tuangazie sasa mchezo wa leo, raundi ya 32 CRDB Federation Cup dhidi ya B19. Na mchezo bila shaka utapigwa ndani ya dimba la Meja Isamuhyo. Unauzungumzaje mchezo huu?
Ya mchezo mwepesi utakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Simba sasa hivi iko sawa sana. Simba iko vizuri na hao vijana wadogo sana kwa Simba hii ilivyokuwa. Hawezi kusumbua Simba. Watapigwa goli nyingi tu. Sina hata pressure na hiyo mechi mimi.
Kabisa bwana.
Sina pressure kwa sababu timu yangu naiamini. Timu yangu sasa hivi iko vizuri na inapiga mpira mkubwa sana, hamna ukataa, na utakuja kuniambia saa 1:30, saa 1:15 mpira unaanza.
Ikifika saa 2:30 utakuja kuniambia matokeo yakoje. Lakini Simba inashinda kwa goli nyingi na itacheza mpira mkubwa kupita maelezo.
Lakini kuna scenario kwamba Simba mara kadhaa akicheza na timu ambazo hazina majina makubwa, mara kadhaa ameonekana kupoteza ama timu zinawasumbua namna ya kupata ushindi.
Hiyo Simba ya Ananado sio Simba hii. Simba hiyo ile ya Ananado ile sio hii. Simba hii haina hilo. Simba hii inakupiga nje ndani. Chupu chupu Yanga kupigwa kule ndani Zanzibar. Simba hii unavyoiona wewe. Kwa hiyo Simba ya mchezo. Simba mbele ina Legese Bay, ina Aula, Simba mbele ina katikati ina Chama, Simba huku kuna Olemba. Wewe Simba unaionaje Simba? Usichezee kama ina watoto.
Kwenye kurasa rasmi wa klabu ya Simba kuna taarifa imeandika siku ya kuwinda mbuzi. Hii kauli na
Ndio maana nimekuambia tunakula nyama tu sisi, hatuna shida.
sasa mbuzi ni nani?
Mbuzi si mtoto anakuja leo. Si mbuzi tu akafara anaitwa yule. Huyo ni mbuzi wa kafara, na leo Simba anakula mbuzi, baada hapo tunaenda safari nyingine. Tunasubiri nyingine ije mbele yetu. Ndio maana hapo na kwenye kurasa umekuonyesha hapo kwamba siku ya kula mbuzi wa kafara, ya kuinda mbuzi.
Siku ya kuwinda mbuzi.
Sasa huyo ni mbuzi si kwetu. Hatusumbui. Simba akitaka kula mbuzi hapati shida. Digi digi, siji mbuzi, siji swala, siji nani, Simba anakula kirahisi tu. Ndio maana siku ya kuinda mbuzi ndio leo.
Kwa hiyo leo mnyama Simba lazima mpate matokeo mbele ya B19 FC.
Baada ya kufuturu tunakula daku bila hata pressure. Ndio maana tunakula mbuzi.
Kikosi cha leo natamani Simba wafanye nini, na mmetoka kuweza kutoa suluhu dhidi ya watani zenu Young Africans, na leo hii mnashuka dimbani dhidi ya B19 katika mchezo wa raundi ya 32 kombe la CRDB Federation. Unatamani Simba leo ifanyeje kwenye mchezo wa leo?
Iweke booster tu, hamna kudharau. Tuweke booster tukapige. Tunapiga mle mle. Tunakula mbuzi bila hata shida. Kwa hiyo Simba iweke booster, si yani si hata mchezo. Kwa hiyo tunaweka booster. Piga booster la maana, tupige goli 5, 6, yani tuwaonyeshe kwamba sasa hivi Simba tumezamilia kufanya kweli. Tuache yale yaliyopita yale. Tunafanya kweli sasa kwenda mbele.
Bwana
Tumepata shida nyuma sana huko, tumeonewa sana nyuma huko, tumelialia sana nyuma, watu wameumia mioyo nyuma, mioyo imesinyaa. Sasa Mungu ametuletea wachezaji bora ambao wanafanya vizuri, mioyo sasa hivi inaanza kubadilika. Tunaanza kuwa na upendo, watu wanaanza kuipenda klabu yao, wakupenda wachezaji wao, basi waendeleze moja huo huo ili wapenzi wa Simba waendelee kuwa na furaha.
Ino Loemba, mchezaji ambaye hivi karibuni Jelut amemkabidhi gari. Bila shaka ni kutokana labda na mwenendo wake wa kiuchezaji. Unamwonaje Ino Loemba? Ana namna ya kubadilisha mpaka kumshawishi Jeruti mpaka kumpa zawadi ya gari labda kwa namna ambavyo
Namna anayo. Kwanza mchezaji mzuri. Pili kwenye mechi 3 4 alizocheza, nadhani kila mtu amemuona. Sio mchezaji wa kutest. Ni mchezaji amefit kwenye kikosi. Kwa kikosi cha Simba na kikosi cha kwanza amefit Loemba. Na kila mtu amemuona. Anacheza mpira mkubwa sana yule mtoto. Mimi nadhani nikakumbuka kama nikisema nikumbuke sana zamani. Nakumbuka mpira anacheza yule John na yule Loemba mpira wake anaocheza.
Ino Loemba.
Ino Loemba. Kama mpira alikuwa anacheza mchezaji wa Simba sasa mchambuzi. Alikuwa anafunga nywele vile vile. Sasa mchambuzi.
Kwa hiyo imempata mlisi.
Ndio yani yule anafanana naye.
Nani kazi?
Kiemba. Sasa unamjua Kiemba, mchambuzi.
Amri Kiemba.
Amri Kiemba. Uchezaji wa Amri Kiemba kipindi hicho unafanana na Ino Loemba.
Na Ino Loemba. Kwa hiyo mchezaji Ino Loemba manake nyinyi wana Simba mnamfurahia.
Sana sana. Hata kwa ile kupewa gari tumefurahi, kwa ni motisha amepewa kwamba aongeze juhudi mara mbili ambazo anaonyesha sasa. Kwa hata mechi ya leo mje muone Ino. Mje muone Loemba mechi ya leo.
Wale ambao walikuwa wanachukulia Simba ni kama mchekea mchekea hivi. Hivi sasa unaambia neno gani mnapoelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya B19 FC?
Kwanza niwaambie sasa hivi Simba tumeamua hatuamwangalii mtu usoni. Yaani kwanza walitoe kwanza. Si hata akija mtu anatoka jika Kagera Ranger kaje tunapiga goli nyingi. Hata kumwangalia mtu usoni sasa hivi tushachoka. Tunaangalia watu usoni baadaye kuja watu ngonga, hatutaki. Sasa hivi anakuja mbele yetu anapiga kishindo anaondoka, anapiga kishindo anaondoka. Hatuhitaji kulemba tena, hakuna kulemba. Na tumewaambia kina Libasegei, tumewaambia kina Ino Elemba, tumewaambia kina Chama, hakuna kulemba lemba sasa hivi. Tunahitaji ushindi. Tunataka kulemba.
Nataka ushindi.
Tunataka ushindi, tunataka kulemba. Hatuhitaji furaha ya kulemba lemba, tunahitaji furaha ya kushinda magoli mengi.
Bwana, mnaonekana bado mna njaa ya ushindi Simba.
Ya tunahitaji furaha ya kushinda magoli mengi.
Sio furaha sijui tumepata draw moja moja, sijui tumeshinda kigoli kimoja. Hatutaki magoli ya bahati nasibu, ya bahati mbaya. Tunahitaji magoli mengi, kila mtu azidiwe na mvua ya magoli.
Bwana, leo mchezo leo mnaenda kuwafunga BM 19 goli ngapi ama mchezo utaishaje?
Mimi nakwambia kuanzia goli 4 kuja juu tunawapiga leo wale. 4 kuja juu, B 19.
B19.
4 B hizo B 19 hizo. Sio ukashangaa ukapiga goli 19 na wao vile vile.
Goli 19.
Sasa sio ukashangaa. Hiyo B 19 hiyo itakuja kuharibu hiyo B 19. Ah, mimi nakwambia itawaharibu hiyo B 19 hiyo.
Kwa leo siku ya kuinda mbuzi.
Ile leo tunaenda mbuzi. Tena mchana kweupe, jioni tutafunga hesabu. Mechi zinacheza usiku saa 1.
Bwana, mashabiki na watazamaji wanaokutazama unawaambia jambo gani?
Mimi nawaambia tutende tukachukue pointi zetu 3 safi na magoli mengi.
Kwa hiyo mnamtoa mchezoni leo.
Pointi 3 na magoli mengi. Tunamtoa mchezo kabisa leo.
Manake ni kufuzu sasa kuingia raundi nyingine.
Haendelei tena huyo. Yaani sisi tunampiga yeye, tunafuzu, tunamsubiri anayekuja mbele yetu. Akiwa Yanga, akiwa Azam, akiwa sijui nani, sisi tunahitaji yote aje sasa hivi. Sasa hivi gari limewaka lile.
Gani?
Gari limewaka. Tunataka yote si aje.
Bwana, baadaye baada ya mchezo sasa akageuka. Kuna kembo kamoja kanasema ulijifanya mbabe sana lakini leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekuja. Kasika kaimbo baadaye, maana tunakasikia kale kaimbo Simba akifungwa na timu ndogo ama Yanga akafungwa na timu ndogo, tunakasikia kale kaimbo kanapigwa.
Hizo zilipendwa hizo. Hizo zilipendwa ndio. Sasa mimi nakwambia sasa. Sisi sasa hivi hatuangalii mtoto. Ndio maana nimekwambia hapa sasa hivi. Kikosi cha Simba cha Beka akiangalii mtoto sasa hivi. Beka anahitaji kupata ushindi. Na anawaambia hiyo kila siku, anawaambia nahitaji ushindi, sihitaji maneno. Sikuja kufanya kazi hapa kutaka maneno, nahitaji ushindi. Ndio maana hata mechi ya Yanga ulimwona Beka alichokuwa anawaambia wachezaji wake, nahitaji ushindi. Na timu ilivyo perform mwenyewe umeiona. Hakuna kubisha kwamba Simba inacheza mpira wa aina gani. Hakuna kubisha. Ila nawaambia sasa, anayekuja mbele yetu hatumwachi.
Hamumwachi.
Hatumwachi. Mimi ndio nakwambia leo, mechi ya leo tutaanza kuwaonyesha watu kwamba Simba hii sio Simba mchezo. Mechi ya leo hii ya saa 1 na robo. Mje kwenye ma TV mkajae huko. Mkajae sehemu hiyo pale. Alafu utakuja kuniambia.
Bana, bila shaka mimi nitakutafuta mara baada ya mchezo.
Wewe nitafute.
Tutazungumza kujua nini kimejiri. Je, mmewawinda mbuzi ama mbuzi wamekuwinda wewe? Maana leo mnyama Simba anasema anamwinda mbuzi. Sasa mimi nataka nijue baada ya dakika 90 katika raundi ya 32 CRDB Federation Cup nini kitajiri. Nikushukuru sana, bila shaka tutaungana nawe baadaye mara baada ya mchezo.
Asante Mnyasa, asante sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.